Utajuta na kusema ningejua, ningetumia muda wangu. Amen.
Amen.
Ningejua, ningejua. Paulo anaandikia Timotheo.
Eh, kweli.
Kuna habari ilinishangaza sana. Anamwambia Timotheo, mwanangu niliyemlea kwa neno, tafadhali ulinde ujana wako, pasije pakawa na mtu atakaye kudharau kwa ujana wako.
Amen.
Timotheo alikuwa ni kijana aliyejua nini cha kufanya ndani ya nyumba ya Mungu. Nikumbushe vijana, tafuteni address ndani ya nyumba ya Mungu. Mungu akikutafuta ajua anapokutafutia.
Yes.
Amen.
Wakija kanisani wanasema ule kijana wa marineti wanapenda kuimbisha yuko wapi?
Hapo sasa.
Wakisema vile unajua
Daudi.
Mama ule mama mwenyewe anapiga ngoma kuwa ni ukiwa bado kijana, siku zinakuja ambapo hautaweza.
Eh. Amina. Eh.
Huyu mwandishi anasema kabla wale wachunguliao madirishani hawajafanya nini? Hawajapata giza. Tukumbuke Mungu. Amen.
Amen.
Hana kuendelea, nitasema nitaenda kwa habari za nikimaliza ile nawaambia habari za Timotheo ndio nimalizie pale.
Yes.
Mlango wa 4.
Eh.
Na milango kufungwa katika njia kuu.
Lazima mstari ama mlango.
Ah, mstari. Underline kusema. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 4. Na milango kufungwa katika njia kuu. Sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, nao pindi za kuimba watapunguzwa. Hallelujah.
Amen.
Yes.
Kuna milango kufungwa katika njia kuu.
Yes.
Hii mnaelewa ni nini? Maana hao waandishi waliandika katika mafumbo makubwa. Anasema na masikio yako yatakapokuwa hayawezi kusikia. Huyu mwandishi anamaanisha masikio na njia kuu mbili. Anasema na njia zako zitakapokuwa hazijafungwa, mkumbuke Mungu, mkumbuke Muumba wako. Wakati bado watu wanasema unasikia. You need to be proud of that. Bishop anasema Jumapili tutafanya kazi hii na unasikia kwa masikio yako. Wengine hawasikii mpaka wanaandikiwa karatasi. So, wamesema nini? Wanawaandikia karatasi wamesema hii. Sasa ni aibu kubwa kijana uliyeitwa na Mungu kushindwa kutumikia Mungu bado unasikia. Tuko tunasikia habari ziko zinapitika duniani. Tuko tunasikia visa ambavyo viko vinakuwa. Makanisa mengi yako yanafunguliwa. Nafikiri hata hapa Kenya kwa mwaka kesho, The Church of Satan inaweza kufunguliwa. Maana nimeona wana project ya kuleta hii kanisa hapa Afrika. Na kusema ukweli Bishop, hii kanisa itachukua vijana wengi. Maana ukiingia kwa kanisa yao wanakugharamia kila kitu. Kama vijana wewe wenyewe wako Nairobi hapo, wametoka huko huko vijijini huko. Ukiingia Church of Satan wanakulipia nyumba, utakuwa na mshahara wako, maisha mazuri, wanakuambia ukioa tutakufanyia kila kitu. Sasa vijana wengi wataanguka huko. Jamani, tutumikie Mungu, bado inawezekana. Ikiwa tunaweza kuambiwa na kusikia, ikiwa masikio yetu bado inasikia, tutumikie Mungu. Hapa chini anasema mbona sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo. Sauti ya kinu, si mnaelewa? Anasema unajua watu wengi wanashindwa kuimba, eti mimi na sauti mbaya. Subiria tu huko unaenda huko, sauti itakuwa mbaya kweli. Hiyo unafikiria sauti unayo, unafikiria hiyo ni mbaya, ungeweza kuimbia Mungu na hiyo sauti yako. Sasa huyu mwandishi anasema na sauti yako itakapokuwa kama sauti haitoki, unatamani kuimba hata haitoki, ndio utaanza kusema ningekuwa Mungu angenipatia tena sauti, ningeweza kuimba, ningeimba kama Rose Muhando, ningeimba kama Amos. Siku tu hapa anatuambia hapa, jamani, njoni tuimbie Mungu. Amos hao waimbaji, namaliza siku niko na wakosoa, nawaambia Kenya kuimbaji iko nyuma nyuma sana. Sasa wataimba watu wawili. Ukifika kwa kwaya zetu huko unakutana kwaya moja ina watu 200. Kwaya moja. Waimbaji wanajua, vijana walishajua siri, hawataishi duniani siku zote. Siku moja tunaenda kwa Baba. Kwa hiyo lazima tutumikie Mungu kwa sasa.
Amen.
Huyu mwandishi anasema ujilinde, ukumbuke Muumba wako kabla sauti yako haijakuwa kama haijaziba, haijashindwa kutoka, uanze kujuta eti kwa nini jamani, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ndani ya Biblia, acha nizungumzie vijana wangapi? Vijana watatu tu ambao walitumikia Mungu na Mungu akasifu. Labda wanaweza kawa mfano kwako. Unajua watu wengine wanakataa kutumikia Mungu, wanasema sisi ni watoto, sisi ni wadogo, hatuwezi. Yeremia, maandiko yanasema Mungu alimuita akiwa na miaka 12. Kijana Yeremia aliitwa akiwa na miaka 12. Akamwita kufanya kazi kubwa. Amen.
Amen.
Huyu kijana alifanya huduma nzuri, lakini aliwezeshwa. Kuna mambo yanayowezesha watu. Maandiko ukisoma vizuri, aliwezeshwa na Roho wa Mungu. Unajua siku hizi, leo nimegombana na Roho wa Mungu sana. Mimi wakati naandaa hii neno, lakini nafika hapa Mungu ananifundisha, nasikia Roho wa Mungu ananiambia nifundishe the sin of prayerlessness, dhambi ya kutokuomba zaidi kwa vijana. Hiyo nimeng'ang'ana nayo leo, nikasema Mungu nifungulie njia nyingine. Bado niko Kenya, niko chombo chako, siku utanifungulia mlango nitaongea na hawa watu neno hili. Kijana, ikiwa wewe ni kijana, unajua we are fans of football, sisi ni wafani sana wa mpira. Ukiangalia wakati ambao tunamaliza ndani ya football ni wakati mkubwa sana, lakini ukiangalia wakati ambao tunamaliza ndani ya mambo ya Mungu ni kidogo. Nilikuwa nauliza vijana wenzangu, ninyi mnakuwa na ibada ya vijana siku gani? Niulize Reverend, labda walinidanganya. Vijana wako wanakuwa na ibada ya maombi hapa siku gani? Reverend, sijasikia. Acha nikue huko. Reverend, vijana wako wanakuwa na ibada siku ya ngapi?
Wanavali sana wengine kazi zao kuliko wengine.
Umesikia? Sasa niwaulize kwa hii safari ya kwenda mbinguni, how are we going to survive kama hatuna wakati wa kuomba, kama hatuna maombi, kama hatuna nafasi ya kukusanyika hata siku moja? Lakini Bishop, hapa una vijana kanisani
Wengi sana. Wengi.
Sasa mnafikiria tuko tunaenda wapi? Niwaambie ya kwamba mtu asipoomba anaweza katumikishwa kila aina ya dhambi na shetani. Kuna mwimbaji mmoja ndani ya nyimbo za kwetu, hizi nyimbo za wokovu, aliimba akasema, anayeweza kunifanya mtawala mkubwa duniani, lakini akaniambia nikiwa mtawala niwe mtumwa wa dhambi. Akasema, je, nitakubali? Niwaambie, ni vizuri kufanya kazi, ni vizuri kushughulika na maisha, ni vizuri kuandaa your future, lakini your future without Jesus iko bure.
Amen.
Your future bila maombi iko bure.
Iko bure.
Hakuna chochote utakachoweza kuokopa kama hauombi. Kila mtu utaparamia, kila kitu utaparamia. Ndio maana utasikia mtu alikuwa ni mwimbaji amebebesha mimba mtu. Utasikia mtu alikuwa ni huyu amefanya tukio hili. Hana wakati wa maombi. Bila maombi ni kama maiti inayotembea.
Amina. Sema tena.
Yeah.
Ndio mchungaji anakubaliana na
Hallelujah.
Amen.
Ukiona tumeshindwa kuomba, vijana, mkiona tumeshindwa kusimama vizuri, kanisa yetu tunaiangamiza, kesho yetu haipo. Vijana ambao wamekuwa successful ni vijana waliopata wakati wa kuwa katika maombi. Paulo anaandikia Timotheo wa pili sura yake ya kwanza aya yake ya 7, anasema roho huyo uliopewa sio roho wa kutitia woga, ni roho aliyopokea kwa kuwekewa mikono. Anasema roho huyo uliopewa ni roho wa kutuondoa woga, ni roho wa kutuonyesha kinachostahili kufanywa. Kijana ambaye ni imara ndani ya kazi ya Mungu ni kijana anayependa kudumu katika maombi.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu akaniambia eti nimekutengea room. Alikuwa kule Arizona. Akaniambia nimekutengea. Nikamuuliza msemo gani huo? Akaniambia ndio msemo hapa kwetu Kenya. Sasa Mungu sijui amewatenga hapo ili mfanye kazi. Sasa mko mnafanya nini? Haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji vijana ambao wako active, sio vijana wa kuja kukaa kanisani peke yake. Niwaambilishe ukweli mchungaji, vijana wetu wasiposimama wakawa na wakati wa maombi, sio ajabu siku moja utasikia vijana watatu wamebebesha mimba hapa Nairobi. Isije hawana wakati wa maombi. Utasikia kijana fulani wamemshika ameiba gari kule.
Aha.
Mtu ambaye ziwizi ndani yake, maana maombi inatuziwia kutembea sawasawa na tamaa za miili yetu. Tunapoomba, maombi yanaziwia, yanatupa nguvu ya kuachana na mambo fulani.
Amina.
Kwa hiyo usipoomba, ujue wewe uko tayari kufanya kila jambo.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ukisikia ndugu yangu hapa kesho wamemshikia nani huko Mombasa, amechukua pikipiki ya mtu ameona, wamemshikia huko, isikushangaze.
Maombi. Maombi.
Haombi. Mtu asipoomba atakuiba hata wewe mchungaji.
Hapo sasa.
Mtu ambaye haombi uokope, it is true. Mtu ambaye haombi anaweza akafanya lolote baya.
Eh.
Kwa hiyo ni jukumu letu kama vijana kuamka na kukumbuka kwamba hii ni wakati wa kuomba, huu ni wakati wa kumtumikia Mungu, huu ni wakati wa kusimama imara. Huyu mwandishi aliandika ndani ya Zaburi 119 mstari wake wa 9. Naomba nisomee tu mstari mmoja nimalizie hapo, masaa yangu yanaisha. Zaburi 119 mstari wake wa 9. Hiyo ndio nilikuwa nasema hii. Unasoma Zaburi, nimeona watu wengine kule nyuma, unamwambia Zaburi anaanza kutafutia Ufunuo wa Yohana. Ndio anatafutia Zaburi. Jamani tuone. Unaona?
Wajue Biblia, wasome.
Unaona wachungaji?
Wajue, wajue.
Maybe siku nitakuja hapa na wakati tutagombana na hao vijana.
Eh.
Tuanze course ya Bible.
Yes.
Amen.
Amen.
119 mstari wake wa 9.
Biblia inasema Zaburi 119 tukianzia hapo 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Amen. Huyu mwandishi anaandika akiuliza, ni jinsi gani kijana aweze kuisafisha, aweze kuitengeneza njia yake iwe safi? Namna gani kijana anaweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu? Namna gani kijana anaweza kuishi maisha yasiyokuwa na lawama? Tuna vijana wengi, ukienda kupangisha nyumba anakuambia hii nyumba unaingia hapa. Hawa vijana wenye wako hapo ni wakora hatari, usiingie kwa hiyo nyumba. Vijana tena tunaomba, tuko makanisani, lakini tulishaitwa majina na majina. Ukifika pale anakuambia, unajua kuna kijana unaweza kuona anasimama na mke wako, unasema huyu mke wangu leo akifika nyumbani ataniambia alikuwa anaongea na nini. Hey, kuna vijana ambao wana sifa hiyo, ukiona anasimama na mtu pale, ukiona anasimama na Mkristo kanisani, mpaka unaita yeye, unasema kijana njoo hapa. Ulikuwa unaongea nini? Wewe nakujua tabia zako. Unaongea nini na huyo?
Hapo sasa.
Hey.
Wapo.
Hey, kuna vijana ambao tulishaandikisha hii maneno, lakini kwa nini?
Eh, wapo.
Kwa sababu we don't have time with God.
Eh, yes.
Hatuna wakati na Mungu, hatuna wakati wa kuomba na Mungu. Ndio maana nilipofika hapa nilikutana na maneno ikanihuzunikisha, lakini nikasema it is because of lack of prayer.
Yes.
Vijana tunapaswa kuamka. Kama kuna kijana, niulize Bishop, hapa kuna kijana mkubwa wa vijana yupo ama hamjaweka kijana mkubwa wa vijana?
Yupo. Huyu hapa.
Wewe Daudi simama.
Simama tu. Kuna watu wengine hata kule hawakujui kama wewe ni mkubwa wa vijana. Sasa nini unafanya kanisani, ndugu yangu? Tafuta wakati wangu uanze kutenga siku za maombi. Kama siyo hivyo, kanisa ya Mungu itaanguka, vijana watapotea, vijana wataanguka na Mungu atawakuuliza kama kiongozi.
Amina.
Huu ni wakati tunahitaji tuamshe vijana. Vijana wakiamka na kanisa itaamka. Unajua kuna kitu kingine unaweza kusikia kwa kijana mpaka unashangaa. Kuna hiyo mtu anakuambia kitu, anasema jamani, hii inaweza uwezekana. Mungu atuhurumie sana vijana. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Timotheo inaweza kaa. Timotheo alikuwa ni kijana mzuri aliyekuwa kidumu kwa maombi, aliyekuwa kidumu kwa unyenyekevu. Nilikuwa naambia vijana niliokuwa nao Kwamba siku hizi vijana hata hawajui kiongozi anayewaongoza. Kule Kongo, nimeshukuru Mungu tuko na kijana kutokea pale Kongo. Kulikuwa na mchungaji mmoja alikuwa anahubiri. Kila siku akisimama kuhubiri, alikuwa anasoma Mathayo sura yake 5 mstari wake wa 8. Anasema huyu mstari unaosema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana ndio watakaomwona Mungu. Jumapili ikifika, wanampatia wakati wa kuhubiri. Yeye ni soma, fungua Mathayo sura yake ya 5 mstari wake wa 8.
Chukua sadaka.
Heri wenye moyo safi.
Chukua sadaka.
Vijana wakasimama wakasema, huyu ni mzee, huyu hastahili kuongoza sisi, anajua nini? Mwenyewe anatuambia tu siku zote, heri mwenye moyo safi. Ah, hiyo tu ndio mambo ya kujua duniani. Wakasema tumjaribu siku nyingine. Wanampea nafasi ya kuhubiri, anasema heri wenye moyo safi, maana ndio watamuona Bwana. Vijana wakafanya kikao, wakasema huyu tutoe. Wakafanya kikao, yeye wakasema tumekusimamisha kuanzia leo. Wakachukua kijana yao wakaweka pale kwamba kuanzia wewe leo wewe ndio mchungaji wa kanisa, wewe, ule mzee tumetoa.
Nahubiri.
Kilichotokea ni kimoja, huyu mzee walivyomkalisha vijana wakaanza kuhubiri. Katika kuhubiri kwao, kwa maana hawajakulishwa na neno, hawajakuwa na neno, hawana msingi wa neno, hawana foundation ya kitu chochote, wakaanza kuumana meno, wanaanza magomvi, vita ikaanza, kanisa inataka kugawanyika mara pili. Vijana wote wakasema kama ni hivi tumeshindana, turudishe ule mzee ambaye anatuhubiria neno moja tu. Wakamwita wakamwambia, tunakurudisha, lakini usiongeze kuhubiri ile neno. Jumapili nafika kwenda kuhubiri, ufungue Mathayo sura yake 5, heri wenye moyo safi, maana ndio watakayemwona Mungu.
Wewe wewe
Nataka nitoe tahadhari kwa vijana wenzangu. Never despise, usidharau kiongozi mwenye uko mbele yako, hata kama unaweza kuwa na elimu kuliko yeye,
Amina.
Amen.
hata kama unaweza kujua kuongea kuliko yeye, hata kama una kipato, una pesa nyingi kuliko yeye, usije ukadharau, maana aliyemweka pale anamjua.
Amen. Amen.
Tatizo tunalo vijana, tunadharau wazee. Nasema hawa ni wazee wa zamani tu, yale mambo ya zamani yalishapita, lakini nataka nikuambie neno la Mungu halitapita.
Yes.
Maandiko yanasema lilivyokuwa jana, waliolisoma mwaka wa 1900 na leo wanavyolisoma leo, neno la Mungu halibadiliki na wala halizeeki, maana limejaa umungu ndani yake. Kwa hiyo usije ukadharau mbarikiwa.
Amen.
Nilikuwa naambia vijana, nilikuwa naongea nao habari moja. Elisha anatoka baharini wakati Eliya alipokuwa amepaa mbinguni, wanamuona kitoka hivi, wanasema tazama kile kimzee cha upala, hiki kizee kinatoka wapi?
Yes. Aha.
Walivyoongea tu vile, Elisha aliomba neno moja, Jobu wakatoka kule na kule, vijana wakamezwa.
Yes.
Kijana, usipotumia wakati wako mzuri, utakuja kumezwa na vitu sivyovijua. Acha kuzungumza juu ya watumishi wa Mungu.
Amesema mpara.
Amen.
I talk about this, maana hiyo najua, ninajua this area, hata mimi nilitembelea. Amen.
Amen.
Hii mtu anasimama kuhubiri, unaanza kuanarai sema hii, asingepasha kusema hivi, angepasha kusema hivi, ni mzee.
Eh. Ah.
Mungu anapokuita kutumikia Mungu, haja kutuma kufanya ile kukosoa wale aliowaita.
Aha.
Maana maandiko yanasema aliita wasioweza ili awawezeshe.
Haleluya. Yeah.
Mungu hajaita wasomi.
Eh.
Hapa kungekuwa kuna kawa minister tuna nini, lakini aliita wale waliokuwa hawawezi, lakini Mungu akawawezesha.
Hapo sasa.
Kwa hiyo unapodharau aliyemwita Mungu, unamdharau Mungu mwenyewe. Kwa hiyo vijana, tuwe tahadhari. Laana nyingi zimeandama kwa vijana kwa sababu ya kudharau watumishi wa Mungu.
Amen.
Hatuna chochote tunaokopa. Ukisikia waizi makanisani ni vijana, ukisikia washerati makanisani ni vijana, utasikia tunafanya vyovyote ni madhabahuni, kila kitu tunafanya ni kanisani. Tumevaa sura mbili. Kuna mwandishi aliandika, anasema ya kwamba si moto wala si baridi.
Si baridi.
Yeye waona tunapenda tu kuwa pale. Ikihitajika hata kitu yuko nje, tuko huko kanisani, tuko tu. Jamani, tuchague. Nilisikia mwimbaji mmoja anasema Tumekuwa kama popo vijana.
Popo. Eh.
Si ndege wala si mnyama.
Si popo.
Eh.
Mungu atuhurumie. Acha niombe vijana tuseme Mungu atuhurumie.
Mungu atuhurumie.
Maana hatujasimama katika wajibu wetu. Hatujafanya kile Mungu ambacho ametuitia. Sikiliza, Mungu ametuita kubadilisha mataifa. Mungu ametubadilisha, ametuita tuwe nuru kwa ulimwengu. Maandiko, kuna sura moja napenda sana, Mathayo 12 mstari wa 12, pale anasema kwamba tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, anasema sio kuanzia wakati tu, anasema from the time of John the Baptist
Baptist.
mpaka leo tunaongea, anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Yes. Yes.
Who are they? Tulikuwa ni sisi vijana, sisi ndio tulikuwa majivuno ya kanisa.
Ah.
Mchungaji akituona anajivuna, anasema kanisa limesimama.
Amen.
Lakini tuko tunafanya nini kwa kanisa? What are we doing in the church? Tukisimamisha hapa kila mmoja wetu, mna majibu naweza kutujibia. Nikianzia hapa, dada unafanya nini? Atakwambia naimba. Wewe unafanya nini? Mwingine hawata cha kusema.
Ana.
Acha niwaambie ya kwamba Mungu amekuita kwa wakati wako ili uweze kumtumikia Mungu.
Amen.
Maandiko yananiambia ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba Daudi baada ya kufanya yale Mungu aliyomamuru kuyafanya, aliondoka zake. Niwaambie ya kwamba siku moja tutaondoka.
Aha.
Siku moja tutatamani huyu wakati. So hii ni nafasi yako, unaweza ukaitumia ukaitumtumikia Mungu. Jaribu kuangalia eneo hata moja. Kama hawajakupea kazi, fikia mchungaji, mwambie mchungaji, mimi niko nasikia Roho wa Mungu anaongea na mimi, nasikia kuna kitu nataka kufanya.
Eh. Yes.
Mnaweza nifanya hata asha niwe nakalisha watu.
Hapo sasa.
Mnaweza ni jaribu kuangalia kitu kifanye. Nilikuwa naona watoto kule wanapiga piga kelele. Jaribu kuangalia gani naweza nikaweza ndani ya kanisa. Kukoropa kanisani, kumwagia maji kanisani. Hii ni kazi ambayo watu tutalipwa. Je, umekosa kazi ya kufanya na nguvu ulizo nazo? Use your power bado ukiwa unaweza. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo niwaambie ya kwamba vijana wote walioitwa na Mungu na wakasimama katika calling yao walipata bright future.
Amen.
Tunatamani kuona mbele yetu pakiwa pazuri, lakini hatujui kupatengeneza. Unatengenezaje mbele yako? Siri ni katika magoti na kutumikia Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tuanze tubadilishe. Hii ni wakati wa kubadilisha. Huu ni wakati wa kujua. Maandiko yananiambia ya kwamba watu wa kabila la Isakari walikuwa ni watu wa kutambua nyakati na majira. Kwa nini vijana ambao mko wasomi tunashindwa kujua majira na nyakati? We need to understand the seasons. Hii sio kama miaka 20 iliyopita, mambo yamebadilika. Kama ulimwengu unavyobadilika, tunapaswa kujiandaa tubadilishe ulimwengu pia. Ulimwengu unakimbia kwa spidi kubwa. Je, sisi mbona tunabaki nyuma? Ndio maana huyu mwandishi Yohana alisema ya kwamba msipende dunia wala mambo yaliyoko ndani ya dunia. Anasema tukiipenda dunia, kumpenda Mungu Baba hakutakuwa ndani mwetu. Ninahuzunishwa sana. Mungu amekutoa huko kichochoroni, amekubariki na kazi, umeingia ndani ya kazi tu ambapo unalipa 20,000 au 30, hata inaonyesha Mungu kumsahau, hata kupromote namna gani? How is he going to promote you? Amekutesti tu na 20,000. Iko. Unalipa 20,000, hauna tena hata wakati wa kuomba. Kila mmoja ambaye anasema siku hizi niko busy, very busy. Ah, mchungaji, na mimi nilitamani kuja kuomba na wewe, lakini siku hizi I'm very tight. Kazi imenifunga. Maana yake hauna wakati na Mungu. Kakazi kidogo tumepewa. Sasa atakuinua namna gani? Turudi tutafute wakati wa kuomba. Nimalizie kwa hili neno. Yesu anauliza mitume wakati alikuwa amepanda na Petro na Yohana na Yakobo mlimani, anawauliza, je, mmekosa hata lisali moja? Nilikuwa naomba kijana, kiongozi wa vijana wetu, tuandalie hata lisali moja tu, tuwe tunakuja tunashiriki. Kusema ukweli, katika hizi nchi za East Africa Community nimekuwa nikitembea kwa makanisa mengi, sijaona kanisa nzuri kama Full Life. Katika makanisa mazuri you are among, lakini pia kuna kile ambacho na wagairi. You don't have time for prayer. Siku zote nilikuwa nauliza hata mchungaji hapa, mnaomba siku gani nije na mimi kwa maombi? Ananiambia siku ya Jumatano tu ndio kuna kwaka na maombi ya wamama.
Lakini nikauliza tena watu wengine, na wao wamama nao kuonekana ni hatari. Wamama nao wamekuwa busy. Vijana wamekuwa busy. Kwa hiyo kanisa tumekuwa busy. Kwa hiyo ubize wetu unatubeba pabaya. Acha nimalizie nikisema we need time for prayer.
Amen.
Kanisa tusimame, watumishi wasimame, wamama tusimame, tutenge muda wa kuomba. Kanisa hatutafika popote pasipo maombi, maana maombi ndiyo yatatuwezesha kushinda hila zote za mwovu shetani.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Acha tumalizie pale, lakini sitatoka hapa bila kuombea vijana.
Ombe.
Tunaenda kuombea vijana.